Asante sana Bwana Riggy G. Our spiritual fathers, Moses Kuria and your family, na watu wa hapa Gatundu, hamjambo. Ngai no mwega ende ciothe. Nĩ kũrĩ bũrũri mwega ma turete na amungai aturie oro atonde nekae moshe igoro kwa Jesu nĩtũgathera oguo igoro kwa Jesu nĩtũgacera.
Cemania kuo.
Asanteni sana, tafadhali tuketi chini. Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike hapa Gatundu, Kiambu County siku ya kwa niaba ya familia yangu na wale wote wanaofanya kazi na sisi katika serikali ya Kenya, tunaleta rambirambi kwa watoto wa mama wetu Nyokabi na kwa familia nzima ya Moses Kuria na kwa wananchi wa hapa Gatundu. Poleni sana kwa kumpoteza huyu mama mwenzetu. Poleni tena kwa sababu kansa imekuwa janga kubwa katika taifa letu la Kenya, na vile tumeambiwa Mama Nyokabi alipambana na kansa, hata ingawaje hatuko na yeye leo, lakini hiyo vita dhidi ya kansa lazima iendelee. Kama serikali tumekubaliana ya kwamba katika mpango wa Universal Health Coverage ambayo iko katika manifesto yetu, haya magonjwa yote non-communicable diseases lazima tuwe na mpango ambayo itatusaidia Wakenya kama vile Nyokabi wasipoteze maisha yao wakati tunaenda mbele, kuwe na matibabu ambayo itatosha kuokoa maisha ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Lakini hata na hivyo nataka niseme poleni sana, na leo tumekuja hapa kuwafariji, mjue ya kwamba hamko peke yenu, tunasimama na nyinyi, tutawaombea na Mungu atawafariji hata kuliko vile sisi tutakavyofanya. Asante sana kwa kanisa kwa kutushughulikia, kutuzungumzia neno la Mungu. Tumekusikia Pastor Ken vile ulisema, Ben vile ulisema, na naamini ya kwamba mahubiri yako yametufikisha mahali pazuri. Hapo ulisema ya kwamba jina ya ule tajiri hakusemwa, lakini ya ule mtu wa chini ikaandikwa Lazaro. Nafikiri ni kwa sababu kawaida, unajua mtu tajiri jina yake inajulikana. So pengine haikuandika kwa sababu ule mwenye kuandika alikuwa anafikiri inajulikana. Lakini kumaanisha kwamba all of us mbele ya Mungu tuko sawa. We are all equal before the eyes of God. Nimefurahi pia kuona baba wa rafiki yangu Ngaruiya Junior, Na nimeona kweli hii Kigosho unatuimbia kila mahali, kumbe iko na mahali imetoka. Asante sana mzee kwa kumlea huyu kijana ambaye amekuwa rafiki yetu vizuri. Sasa anafanya kazi na mimi katika serikali ya Kenya, na ni mtu mwaminifu, ni mtu wa kujitolea na ni mtu mwenye msimamo. Wakati tu nilisikia umesema unataka kurap, hey, pale nikaona tena ile reggae imefika tena ama lakini Riggy G akaniambia hapana, hii ni tofauti kidogo. So I'm truly impressed by your skills in singing. Pongezi sana. Na nafikiri tutatafuta hiyo nafasi vile Riggy G amesema, ndio ukuje tusikie hiyo rap iendelee vizuri. Watu wa Kiambu, wacha nichukue nafasi hii tena niwashukuru. Tulikuja hapa tukaomba kura zenu, mkawa ni watu wenye imani, mkawa ni watu waaminifu, mkatupatia kura zenu na mkatuongezea maombi nyingi, tukawa tumepata kura yenu mlitupigia, na pia mkatuombea tukapata ya wengine Wakenya wengi. Nasema asante sana. Kwa niaba sisi wote tuliochaguliwa, ma MCAs, wabunge, maseneta, governor wenu hapa, huyu Riggy G na mimi nataka niwaambie watu wa Kiambu asanteni sana. Na kwa sababu mmetimiza sehemu yenu, sisi na sisi tutatimiza sehemu yetu kuhakikisha ya kwamba ile mipango yote tulikubaliana na nyinyi tutahakikisha kwamba tumeyatekeleza kwa manufaa ya kuinua maisha ya kila Mkenya katika taifa letu la Kenya. So asanteni sana. Asante tena kwa kunipatia watu ambao mimi nafanya kazi na wao. Mumetupatia wabunge zaidi ya wale waliochaguliwa. Mmetupatia huyu Moses Kuria ambaye ninafanya kazi na yeye kama waziri wetu wa mambo ya biashara. Na huyu Moses, mnaona vile mambo yake imekaa sawa siku hizi. Hata nyinyi mnakubali. Si huyu jamaa amekuwa kidogo, ukiona macho yake iko sawa. Si ndio? Kwa hivyo mkiniona mnipatie maziwa kidogo, kwa sababu huyu mtu nimemnyorosha. Kwa sababu wakati nilimuita nikamwambia, wewe Moses, na wacha niseme hii kwa sababu familia yako wako hapa. Nikamwambia wewe Moses ni mtu mzuri, you are an intelligent guy, lakini uko na kasoro hapa na pale. Sasa kalamu ya kukuajiri ndio hii, na sitaweka mbali. Usiporekebisha maneno, hii kalamu itafanya kazi. So, but I want to thank you Moses. Huyu muungwana amejitolea na ile aliniahidi ametimiza. Kwa sababu alinieleza kama rafiki yetu, sitaki kutaja jina ya mtu, kama rafiki yetu mmoja anaitwa fulani aliwachana na hiyo maneno, hata mimi hiyo maneno nimewachana. So thank you very much, my friend Moses. I am sure your wife is happy, your family is happy, na watu wote sisi tuko sawa. So tutashirikiana, and I want to tell you that Moses is one of our best. Nataka pia niwashukuru kwa kutushikilia na kuhakikisha kwamba mambo yetu yote yanaenda sawa sawa. Nawauliza viongozi wetu wa county, MCAs, mjue sasa Majukumu ni yetu sote tuliopata nafasi ya uongozi. Mchunge mambo ya kaunti ya Kiambu, tupange mambo ya wananchi, kwa sababu mambo ya viongozi tumemaliza. Wananchi walienda kwenye debe, wakapiga kura, wakatuchagua. Sasa it is our opportunity to serve the people of Kenya, to work together. We must figure out how we are going to work together so that we can achieve the plans that we have set out to achieve. Nataka vile vile niwaambie kwamba kazi ambayo mumetuuliza, kazi ya barabara, barabara zilikwama kidogo kwa sababu pesa karibu mwaka moja na nusu hivi barabara hazijaendelea. Wakati tulifika tukasema hatutaki kuendelea na msururu wa madeni, tunataka kusimamisha mambo ya madeni, tunataka kupanga uchumi wetu tofauti, na ndio mmeona imechukua muda kidogo tukipanga, kwa sababu hatutaki kuweka uhuru wetu hatarini kwa kukopa madeni tukawa ni watumwa wa wale wametukopesha. Tunataka tupange vizuri, tuwe na rasilimali yetu, tukusanye kila ushuru ambayo sheria inatukubalia. Na mimi nataka niwashukuru wa Kenya. Pale tulikuwa tunapata 70%, saa hii imekaribia 90%. Na hata ushuru wa mwezi huu umepita ile ilikuwa imepangiwa, because Kenyans have decided to pay taxes because it is the surest way of financing our development and our progress. Na mimi nataka niwashukuru Wakenya wote. Ile mimi nataka niwahakikishie ni kwamba hakuna mtu atakwepa kulipa ushuru kwa sababu ni rafiki wa fulani ama ni ndugu wa fulani ama anajulikana na fulani. Kila mtu atalipia ushuru wa taifa letu la Kenya, ndio tuweze kusomesha watoto wetu, kujenga mabarabara, kuweka maji, kuweka stima, kuweka matibabu sawasawa, ndio tuweze kwenda mbele kama watu wa taifa la Kenya pamoja. Najua mambo ya barabara, huyu waziri ako na tumempanga vizuri, mtaona hivi karibuni hiyo mambo ya barabara zote zitaanza kutembea vile tulikuwa tumepangia. Mambo ya maji tumekamilisha ile mradi wa Karimenu hapa Kiambu. Sasa maji imefika Ruiru. Next week, next month maji itafika Githurai. Na pia tumesema tutatafuta mpango mwingine wa kuleta maji Thika, Witeithie, hiyo area yote hiyo. Na vile vile kuna mpango wa maji ilikwama ya Ruiru 2 ambayo ingeleta katika sehemu hii ya Gatundu mpaka Kiambaa. So hiyo mpango tumesema tutakwamua. Contractor alikuwa mkora kidogo akatoroka, lakini tumemfuata aturudishie pesa yetu ama akuja atengeneze hiyo kazi. So hiyo mpango yote tutapanga kwa sababu tunataka kubadilisha maisha ya kila Mkenya. Najua Kagombe Jiji, huyu kijana, pongezi mheshimiwa, wewe ndio mbunge siku hizi wa Gatundu. Pongezi. Amesema ya kwamba mnahitaji milk coolers. So ameuliza mbili, lakini tuko na milk coolers 40 ya Kiambu County. So tutapanga na county government watutafutie ni mahali gani, because we want to kuhakikisha kwamba wakulima wetu wote in every ward wako na vile ya kukusanya maziwa yao, ile aggregation mumesikia ikisema hapa. Part of the milk cooling exercise is a process in aggregation so that we can get milk in the correct state, in in the correct status so that we can derive more value, na vile vile kuona vile tunaweza kuwasaidia katika processing na mambo yale mengine. So tutatumana kwa county government wapange vile tunaweza kufanya hiyo kazi kwa pamoja, na mambo mengine ambayo tuko nayo mipango ya dams zingine na shughuli zingine za serikali tutapanga pamoja na nyinyi. Tutakuwa na mkutano mwingine ya viongozi ambayo tutaongea hiyo maneno. Leo tumekuja hapa kufariji familia ya ndugu zetu. Mimi vile vile nataka niwaambie ya kwamba wale jamaa wa system, kwa sababu wamechanganyikiwa, wamekwama, wamerudi katika ile maneno tena ya maandamano. Ile system yao na deep state yao haikuwasaidia. Nimesikia wakisema ati wanataka server ifunguliwe. Sijui wanaishi nchi gani. Chebukati na IEBC walifungua server zamani. Form 34A kutoka every polling station iko kwa portal. Form 34B iko kwa portal. Form 34C iko kwa portal. Hii server wanasema kuuliza ifunguliwe ni server gani? Unajua hawa watu wamezoea giza na ukora. Oh, sijui kulikuwa na giza, kulikuwa na... Saa hizi tumemulika kila mahali, wamekosa mahali ya kujificha. Ndio hawa wanasema ya kwamba sijui hawatambui nani, hawatambui nani. Sasa mimi nataka niwaulize hawa marafiki zetu, my friends, si hata mubadilishe tactic kidogo. Sasa ile ya zamani mnaendelea tu naye. Ile ya zamani mlisema ati Moi hakushinda, Moi akakuwa rais. Mkasema Kibaki hakushinda, Kibaki akakuwa rais. Mkasema Uhuru hakushinda, Uhuru akakuwa rais. Sasa mtawezana na hii ya hustler kweli? Eh? Kwa sababu unajua hawa watu hakuna kitu wanataka. Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate, sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana, my friends, sahau mambo ya handshake. Na msituambie ya kwamba ati hamutaki handshake. We can see you, si tunawajua. Hii ukora yenu ya kila siku tunajua. Mlifanya ukora pale, Moi akawaweka kwa ile ilikuwa inaitwa sijui ilikuwa inaitwa cooperation. Mkalete fujo hapo na maandamano kidogo, mkapata nusu mkate kwa Mheshimiwa Kibaki. Mkakuja mkalete ukora hapa na maandamano kidogo, mkaweka vitisho kwa Uhuru Kenyatta, akapanga handshake. Sasa mnafikiri mnaweza kunipangia mimi ati maandamano, ati mupate chochote kutoka kwangu? You are dreaming. Na mimi nataka niwaambie hawa watu wamezoea vibaya, kwa sababu hii ukora yote wanafanya, hii njama yote wanafanya, hii maandamano yote wanafanya, hawafanyi kwa manufaa ya mwananchi, wanafanya kwa manufaa ya ubinafsi wao, familia zao, biashara zao na wao wenyewe. Mimi nataka niwaambie my friends, hiyo barabara haipitiki tena. Mimi, the concession I'm going to make ni kwamba kila mwananchi wa Kenya, irrespective of how they voted, the government of Kenya is going to serve them. But the government of Kenya is not going to be blackmailed to serve the interests of a few people, their families, and their businesses. That will not happen. We are going to serve the people of Kenya. Hatuwezi kukubali ati nyinyi watu kidogo mnapanga maandamano hapo, mnaitwa nusu mkate, sijui nini, pesa, what. Hiyo msahau kabisa na msahau, hiyo haiwezekani. Na mtafute mtu mwingine ya kutisha.
Tafuteni mwingine, sio mimi. I will not agree. Mimi nimechaguliwa na wananchi wa Kenya mchana. Nyinyi mlikuwa na system, mlikuwa na deep state, mlikuwa na serikali, tukawashinda. So please, pangeni kazi ingine. Hata upinzani ni kazi, endelea na hiyo. Mtukosoe, muongee ile ingine, hiyo ni juu yenu. Lakini hatuwezi kukubali muharibu uchumi wa Kenya, hatuwezi kukubali muharibu biashara ya Wakenya, na hamuwezi kujipanga na mambo yenu ya ubinafsi ati ndio mupate kwa kutupangia mambo ya maandamano. That will not happen. You're wasting your time. Tunaelewana jameni? Mnataka hii watu ati watuletee maandamano ati sijui ndio wafanye nini? Ah, bana. Kwanza nyinyi mnatuharibia wakati. Mlikuwa na serikali, mkaharibu serikali, bei ya unga ikapanda. Sasa hii mnaongea bei ya unga imepanda, na nyinyi you are the cause. Saa hizi tumetoa at least 230, imefika hapo karibu 180. In another 6 months itakuwa imefika 120. So nyamazeni, tuwafundishe vile ya kuendesha maneno ya Kenya. Mnatuambia ya kwamba ati mambo haikupangwa. Kwani wale watu walikuwa Yala River, miili ya watu imejaa huko, walijipeleka kwa Yala River? Si kuna watu walipanga? Hawa hawa ambao wanatuletea story. So please, mambo ya impunity ambayo mumezoea, we are going to bring impunity to a stop in Kenya. As my good deputy has told you, you can fool some people sometime, but you cannot fool all the people all the time. We will not allow you, and you will not succeed. Tunaelewana jameni? Watupatie nafasi tupange mambo ya kuzalisha chakula. Tayari tumepanga mambo ya mbolea, tuhakikisha kwamba wakulima wetu wanazalisha chakula, ndio tuondoe njaa hii watu ya handshake walituletea na ukora yao. Tunapanga mambo ya uchumi, ndio tukomeshe madeni hawa watu wametuingisha ndani yake. Na tunapanga mambo ya industrialization, agro-processing, aggregation, value addition, ndio tupange mambo ya ajira, ikosekane watu ya kwenda kufanya maandamano. That is our plan. Tumekubaliana ndugu zangu. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Hii mambo iko sawa kabisa. Hawa tutawapanga watashangaa. So poleni tena familia ya ndugu yangu Moses Kuria. Poleni sana watu wa Kiambu na Gatundu kwa kumpoteza mama wetu, na kwa kanisa asante sana kwa kutuombea, kuombea taifa letu la Kenya. Muendelee na hiyo shughuli na Mungu atatubariki sisi zote. Nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu. May the good Lord bless you. Asanteni sana.